Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Yo, ebana, siku zote wanasemaga kwamba mchango wa hali ni bora kuliko ule mchango wa mali. Jamaa ambaye anauza supu ya pweza amekimbiwa na mkewe. Ni mwaka mwingine tena 2024, mwaka wa maajabu kabisa, mwaka wa kufanya mambo mapya. Nipende kukupa Happy New Year. Wazungu wanasema hiyo ni lugha ambayo imekuja na meli kutoka kwa malkia huko nchini Uingereza, lakini pia kuna Kiingereza pia cha Marekani. Nikukaribishe sana katika Gangana Info Channel. Ukipenda nachokifanya, you can call me Amedeus Somi. Siku hizi wananitaga mtangazaji wa taifa. Siku ya leo nipo na dada Salsha, ambapo leo tunakwenda kufahamu kidogo masuala ya mitindo, masuala ya fashion, dhambi za fashion. Kwa mwaka mzima uliopita tumekuwa tukizungumza sana sports, tumekuwa tukizungumza sana masuala ya siasa, tumezungumza sana masuala ya kiburudani, ila hii leo tunakwenda kuzungumza mitindo, fashion. Yakwaje?
Fresh za wewe.
Poa kama kawa.
Fresh kabisa.
Mimi bana, siku zote huwa naanzaga na unatakiwa uwe na vitu gani ili uweze kutoka kwenda let's say katika mizunguko yako, movement zako, kwenye handbag yako.
Eh. Kwenye handbag yangu kwanza lazima niwe na kitana. Lazima niwe na wipes kwa sababu unajua jasho nini. Yeah.
Kike nini?
Lazima niwe na lipstick au lip gloss, lip balm. Ehe, lakini kingine lazima niwe na perfume. Yeah, hivyo ni vya muhimu.
Unyunyu nini?
Unyunyu nini, unajua bora nisipige mswaki lakini niwe nanukia.
Unukie. Uwe unanukia.
Unajua? Yeah, kwa hivyo ni vya muhimu bila kusahau handkerchief. Handkerchief inasaidia mambo mengi sana kwa wasichana na nini, utaelewa. Eh.
Masuala jasho jasho nini?
Sio tu jasho, kuna mambo mengi sana ambayo wewe hayakuhusu, tulia.
Nakubali mwanangu. Huyu hapa anaitwa Salsha, ni mwanamitindo, fashionista kwa kimombo wanakuwa anasema hivyo, lakini pia ni mwanahabari mwenzetu pia katika tasnia ya habari. Sasa yapo mambo mengi ambayo unahitaji kwenda kuyafahamu kutokea kwake. Tunataka tujue kwamba je, ame move on kwenye tasnia ya habari akaingia kwenye mitindo, ni kitu gani ambacho kilimshawishi sana kuingia katika mitindo? Lakini japokuwa yapo mambo mengi mengi sana ambayo yapo huku duniani huku. Kwanza tupende kabisa kujitambulisha kwa Watanzania wakufahamu ni mtu aina gani. Actually umependeza sana, nipende kukusifia katika hilo.
Asante, kupendeza ni kawaida yangu.
Na uzuri unachangia.
Kwa hiyo usiniambie nimependeza, hiyo ni sifa ambayo naijua kawaida.
Ni nomo kabisa.
Normal.
Okay, sawa.
Haya, mimi naitwa Salma Shabani Mgoso, lakini nafahamika kama Jewel Sasha au Jewel John Sasha, Sasha Stylish yote ni yangu, na wengine wananiita Sally, Cherry, everything. Mimi ni mwanafunzi actually, bado sijamaliza, nasoma UDSM, chuo kikuu cha uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma, lakini pia mimi ni fashionista kama alivyonitambulisha kakaangu hapa. Ninajishughulisha sana sana na mitindo na design na vaa na nini kila kitu, na mimi ninafanya habari pia, yeah, both. Ninafanya hard news, ninafanya voice over, camera operations, ninafanya sports, entertainment, kila kitu.
Kwa hivyo unapiga miguu yote kama Cristiano Ronaldo.
Yeah. Japokuwa kuna tasnia kubwa ambayo sijaisema, lakini ni kitu ambacho napenda. Mimi ni mwigizaji mkubwa.
Mwigizaji mkubwa.
Bado sijapata platform, lakini ninaigiza.
Okay, umetisha sana. Mimi nafikiri tuanzie hapa hapa kwenye masuala ya fashion. Pengine ni kitu gani ambacho kilikupa msukumo ukaamua kuingia kwenye fashion, ukajiona sasa bana, mimi hapa na fiti sasa kwa kwenye mbanga hizi za mitupio?
Okay. Niseme tangu nikiwa mtoto nyumbani kwetu mamangu sana sana alikuwa anapenda sana kuangalia vile vipindi vya mamis, mashindano nini. Kwa mfano kama nakumbuka kile ilikuwa ni shindano la mimi ni kisura najitambua, walikuwa dada wafani wa Kimasai, mimi ni kisura najitambua na Kaya Sumari kina nani, ehe ehe, na wana kipara what, yeah.
Nakaa Somalia kipindi hicho anavaa mahereni makubwa. Danga la kutosha hiyo.
Yeah, kwa sasa kipindi kile mamangu alikuwa anapenda sana kuangalia mashindano ya mamisi nini. Kwa hiyo nikaa nakulia yale maisha ya kuangalia mashindano nini, na mimi nikaa natamani kuwa sasa kama wao. Kwamba okay, wakivaa hivyo wanapendeza, kutembea jukwani nini. Nikaa sasa mdogo mdogo nikawa na design mwenyewe nyumbani. Vitambaa vya makochi na design navaa, nguo za mama, sijui kuna kanga nini na design navaa. Kwa hiyo tofauti na wao kina Kisura, mamisi nini, wakawa wanakuja watu wengine sasa chipukizi kama kina Hamisa Mobetto, kina Wema Sepetu, vile wanavyovaa naona okay, wanapendeza, watu wanakuwa na admire sana, na mimi nikaa nasema that is me, nikaa najiona kwamba na mimi nitakuja kuwa kama yule pale.
Katika kina Wema Mobetto na yani is you ni yupi?
Ah, wote tu kwa sababu wote ni fashionistas, lakini kila mtu ana karakta yake na pale pote najiona.
Yes.
Yeah, kwa hiyo sasa nikaanza kuingia kwenye photoshoot. Nikawa na design nyumbani, mitandio ya mama nachukua na design, naenda kupiga picha na toka. Watu nikiposti wanasema okay, umependeza nini? Nikaanza Facebook, sijui Facebook zamani, Instagram nini, kwa hiyo hayo ndio kama maisha yangu tangia hapo.
Ukiposti kwa maana ya kwamba wewe sio mkubwa sana, ni kizazi hiki cha hapa hapa hivi karibuni.
Ndio.
Instagram nini, upo shule una access Facebook likizo.
Ah, no, likizo.
Kwa hivyo ukitoka shule tu na nini unakimbilia kwenye Facebook, kwenye Instagram, unaenda kupiga picha za location na nini, unawanyoosha.
Tangu niki okay. Hapo niseme nimeongea kwamba ni baada. Sasa pale mwanzoni nilikuwa tu na design mwenyewe, naonyesha tu watu labda nyumbani, lakini pia shule shule kuna zile talent shows.
Bale, yes.
Kwa hiyo tuna design, natembea pale kama bibi harusi, sijui nini, culture, yani nilikuwa ndo maisha yangu. Kwenye arts kama kwenye kuimba, mimi siwezi nikaenda kuimba kawaida kama kila mtu anaenda na uniform. Mimi nilikuwa naenda tofauti. Kila mtu anajua hilo.
Unajikoki kabisa like
Najikoki, yani wanajua sasa Sasha anapoenda kuimba anakwenda tofauti.
Amejiandaa kabisa anakamia. Kwa hivyo mara baada ya kushika hatamu, we ni star sasa, kuanzia shule ya msingi, sekondari, umekuja chuo mpaka sasa hivi we ni star. Unaonekana kila pande ya ulimwengu. Watu washakufahamu fahamu sana huko.
Yeah.
Wapo ambao pia wale washaanza kukutamani tamani sana huko. Pengine wale manyaku vipi? Simu zinapigwa sana. DM zinakuwa ni za moto sana.
Ah, niseme kwamba hiyo imeshakuwa part of my life kwa sababu kila ninapokwenda ninakutana nao barabarani, kwenye simu, sijui ende Instagram wapi, yani nimeshazoea. Kwa hiyo mimi ninacho maintain ni kwamba I'm very hard, yani ni siko cheap kabisa. Ukinitafuta mpaka ni kwanza mpaka nikujibu, ninaangalia message yako ina uzito gani. Kama ni ya kijingajinga tu zile hi hi nini, huwa mara nyingi sijibu, though huwa najibu kuna watu yeah, lakini I'm very hard. Na unaponitafuta kwanza kuniambia kwamba okay, umenipenda sijui umenielewa, yani mpaka nikujibu kwamba okay, labda hata nikujibu nisemaje, yani ni kuwa
Umjibu labda sawa kumridhisha afu fresh. Pia kuna vitu vingi unaviangalia sana.
Naangalia vitu vingi sana, lakini ninapokuwa na mtu wangu I'm very loyal. Si entertain mwanaume mwingine hata kama niambia ananipenda na pesa kiasi gani, I don't entertain. Lakini kuna wale ambao wanakuja kwamba they just want to be friends, ndio huwa naangalia okay, huyu yukoje, ana status gani, anaongeaje na mimi. Kuna mwingine sawa anataka kuwa friend wangu, lakini anaingiza mambo ya kijingajinga sana. Unajua kwamba ile friends kama ile definition ya Netflix and chill, unajua yeah. Kwa hiyo au huwa si entertain.
Kwamba karoti zinakuwa ni nyingi, nyanya nyanya zinakuwa ni nyingi.
Ehe, kwa hiyo huwa si entertain watu wengi.
Unapenda sana hela? Wewe ni mtu wa kupenda sana hela?
Pesa kila mtu anapenda, pesa ni sabuni ya roho, lakini naipenda pesa halali, sio pesa chafu.
Kwa hivyo saizi jimbo tayari lina mtu.
Yeah, you can say that.
Ushawahi kupewa lift na dereva bodaboda?
Boda boda. Yeah, nimeshai kupewa. Lakini sio sana na huwa si entertain sana, lakini nimeshai kupanda, honestly saying. Lakini naangalia ni barabara gani tunapita. Kama ni rami kawaida ya barabara kubwa, napanda. Ila kwenye vichochoro vichochoro, hata iwe nini. Lakini magari ndio huwa sipandi kabisa hata niwe wapi.
Hukuwahi lift zinakuja lakini.
Lifti zipo, natembea barabarani, lifti zipo, yani zote, lakini sipandi.
Ushawahi kutamani kudate na star?
Sana tu. Na ndoto yangu hapo zamani ilikuwa ni kudate na mcheza mpira.
Mcheza mpira.
Sijui kwa nini lakini tu yani nilikuwa natamani yani niwe na mtu mcheza mpira, lakini ninavyozidi kukua kwa sababu akili inapevuka, nikaa naona kwamba okay, bora ni date na mtu ambaye ana legacy, sio tu mcheza mpira, awe at least ana kitu ambaye atafika mbali na mimi nitafika mbali.
Tanzania, Unapenda Yes, ana legacy, ana kitu.
Hata akisema nikisimama naye pale kwamba this is my man, people are like okay, yeah. Hivyo.
Mcheza mpira gani ulitamani kuwa naye? Kwa sababu Tanzania tuna wacheza mpira wengi.
Sio Tanzania. Yeah.
Nje ya nchi.
Nje ya nchi. Na
Nje ya nchi kuna Cristiano Ronaldo, kuna Neymar dos Santos, kuna Kylian Mbappe, wa wanawake wengi.
of course Ronaldo ni crush, Ronaldo ni crush wa wote. Sasa speaking of Kylian Mbappe, that is my goat. Yeah, goat.
Kylian Mbappe.
Yeah. Kwa hiyo mpaka leo hata nikimuona sasa hivi
Ukimwona kifua chake hiki na nini alivyokaa pale.
kila kitu. Yeah.
Sasa Engineer Hersi juzi alienda kukutana naye, maskini ya Mungu.
Niliona Engineer Hersi.
Na wewe ni mwanahabari, maskini ya Mungu.
Na niko hapa.
Pengine kama una namba ya Engineer Hersi tunaweza tukafanya jambo pia.
Jambo.
Bado una nafasi hiyo pia.
Kwa sasa hivi labda aje tu tuonane kwamba okay, you are fun nini, lakini not otherwise.
Lakini ni sehemu ya ndoto yako pia. Na vitu unajua siku hizi vitu vinakuwa vinafanyika, dunia imeshakuwa kijiji sasa hivi. Pengine vipi? Tumpigie Engineer Hersi afanye mambo.
Mpigie Engineer Hersi anikutanishe na Mbappe, nimsalimie kwa sababu mimi ni shabiki yake. Simple.
Okay. Vipi sasa hivi upo kwenye majukumu, unamalizia chuo katika tasnia ya habari.
Ndio.
Lakini pia kwa wakati huo wewe ni fashionist mzuri.
Yeah.
Pengine kuna muda ambao itakulazimu sasa kuweza kumtumikia bwana mmoja. Pengine wewe umejipangaje katika hili?
Okay. Kwa sasa hivi kwa sababu bado sijamaliza chuo, ninafanya vyote. Fashion sijaacha, lakini chuo pia nimekishika sana kwa sababu ni mwaka wa mwisho. Yeah, lakini pia kuigiza bado nipo napo, sijapaacha. Ila pale nitakapomaliza chuo, in case nikipata a good payroll job, hapo ninaweza kufikiria ni nini naacha na ni nini nabaki nacho.
Hatari sana. Mtazamaji hapo ametuacha kidogo, amesema a good payroll job.
Yeah.
Hicho ni kimombo hicho. Kwa Kiswahili nataka sema ambao kuna kibunda kirefu, maokoto, manje, ndalama ndefu, basi anakuwa anatuama hapo.
Kibunda kirefu. Yeah. Kwa hiyo nikiona kwamba yani kwenye uandishi wa habari ndipo nimefit na ninapata pesa nzuri ya kukidhi mahitaji yangu na ya familia yangu, basi nitabaki hapo. Lakini nikiona kwamba kwenye fashion na kwenye kuigiza ndipo kunaponilipa zaidi, basi nitabase sana huko, lakini siwezi kuacha vyote. Lazima nitakuwa na hata viwili ambavyo nafanya huku na huku.
Vipi huko kwenye tasnia ya utangazaji? Nani anakushawishi zaidi? Nani anakuvutia? Ile ya kwamba umeshasema unafanya kila kitu, which means unacheza namba za watu wengi.
Okay,
Watu wajipange kujue.
kwenye tasnia ya utangazaji nampenda dada mmoja kutokea Azam TV au UTV, anaitwa Halima Shebuge. That is my god. Halima, wherever you are, know that you are my role model.
Basi inabidi tukutanishe. Poza bado.
Yeah, nilifanya pale field. Yeah, kwa hiyo nao nipo kama intern and hivyo sasa.
Kwa hivyo ushai kukutana naye ukamweleza haja ya moyo wako.
Yeah, nilikutana naye sana na hata yeye anajua kwa sababu kila nikutana naye nakuwa na furaha na amani ya moyo, nampenda sana kumuona Halima Shebuge.
Kimwemue kile ni hatari sana.
Hatari.
Pengine unamjibu vipi mtu ambaye anakutafsiri kama akikuona kwanza, let's say anakuogopa, picha zako zile za moto sana Instagram, like brother siku hizi bana maslay sana, slay queen sana.
Aya, mimi na tofauti na watu wengine na, niseme na mastar. Mimi sio star, sio star. Lakini na tofauti na mastar kwa sababu moja. Nikikutana na mtu huwa na try kumpa mazingira rafiki ya mimi na yeye kuongea. Watu wengi nikikutana nao wanakuwa Salsha, nikutana na Salsha, unajua? Lakini mimi tena nakuwa very charming.
Jamani, picha picha nini?
Hi, vipi? Na watu wameshazoea nasalimia kila mtu na nini. Kwa hiyo at least wanakuwa kwamba okay, she's just normal, ni mtu wa kawaida, sio atishi yani. Kwa hiyo niko hivyo.
Wewe kwenye mahusiano yako vipi? Unataka kumshape vipi boy wako? Awe boy wa aina gani?
Okay. Cha kwanza awe smart. Napenda mtu ambaye ana good look na nikitembea naye aonekane kwamba we match. Lakini kingine awe mwanaume ambaye ni hawi na interest sana kwa wanawake. Unajua kuna mwanaume unakuwa naye lakini anakuwa ana entertain sana wanawake. Kwa hiyo napenda awe mwanaume kaks, tunaita kaks, kauzu yani, acheki cheki sana na wadada.
Kakse
Kama ni wadada, ehe.
nakuzi yani, mkauzu.
Kama ni wadada basi kuwe na agenda ambayo na mimi naielewa. Na of course I'm shaping him. Sipendi kumuona ana entertain wanawake sana. Yeah. Na kingine napenda awe mwanaume ambaye ana msimamo na awe ameshikilia kazi yake vizuri. Yani anajua kwamba anatakiwa kufanya kazi, nijenge familia yangu, nijenge my woman, hivyo. That's how I like him.
Nguo yako ya kwa ukubwa wa gharama ni gharama ya shilingi ngapi?
Wewe hata sio gharama kubwa.
Mwisho shilingi ngapi uweze kununua nguo?
Siwezi kusema, inategemea na hela gani ninayo mkononi.
Hata milioni 20 fresh tu tunaenda.
Kama nina hela, mimi nguo, yani sijui nisemaje, nina huo ugonjwa. Kama nina pesa mkononi, nikiona nguo ile pale dukani, nimeipenda, nikienda shilingi ngapi? 50,000. Nipunguzie bei ya mwisho shilingi ngapi? 45,000. Nipunguzie tena, nimeishia papo. Shika dada, nampa nachukua. Kama nimeipenda. Kama sijaipenda, naacha.
Lakini mimi kwenye nguo, nanunua nguo sana. Yani napenda. Yani nikiwa na pesa kitu cha kwanza kufikiria ni nguo.
Wewe ni mtu wa kujishapeshape sana, ma makeup sana, mafuta, vipodozi like na nini ndio ili uweze kutoka, au kuna sometimes ukiwa unaenda chuo unakuwa unaenda kawaida?
Hapana. Kama unavyoniona sasa hivi, I like to be natural.
Mm. Mm.
Napenda yani kuwa sana asilia, kiasili yani. Kwa hiyo sio mtu wa makeup makeup sana, labda kwenye special events na mtu anishauri kwamba kwenye hii event paka makeup. Tofauti na hapo, ni mimi tu nywele zangu nitaweka jeli, nyusi nitachana, hapa lip balm au lipstick kidogo tu, basi. Hata kucha kubandika huwa ni mara chache, mara nyingi na hina, basi.
Mm.
Nguo zangu pia navaa tu just simple, cha msingi nionekane, body shape ionekane nini, basi.
Ushawahi kupata DM ya msanii?
Yeah, siwezi kumtaja.
Nani?
Ila nimeshawahi kupata.
Ushawahi kupata?
Na ma manager na ma director pia nimeshawahi kupata wengi wengi sana.
Wanakuwa wanakuambia vitu gani?
Kuna wengine wanataka tufanye kazi.
Mm.
Yeah, na kuna wengine ambao wana
Wengi wao wanataka kufanya kitu gani? Wanataka mzungumze nini?
asilimia kubwa ni kuadmire, wanani admire kwamba nimeona account yako, nimekuadmire, you look good hivyo nini.
Mm.
Na wachache sana ambao ndio kazi wanataka kufanya kazi na mimi.
Mpaka sasa hivi unafanya kazi na makampuni mangapi as a ambassador?
Nimefanya na Bantu Singles na nimeshamalizana nao, na Farasi nishafanya mara moja.
Mm.
Sina mengine, lakini nategemea mengi hapo.
Lile shindano vipi lile? Lilikuja likaishia wapi? Ulinitumia di picha like
Okay, hilo shindano tusiliongelee, ila iishie hapo.
bwana, lilikuwa ni shindano la kumpata photogenic mzuri, mwanamke mwenye muonekano safi nini hivi, hadi ulikuwa wanaume, mwanamke mwenye muonekano safi nini kwenye kamera pale na nini like, ndo kama hivyo alivyosema, lilikuja likayeyuka.
Yeah, photogenic. Wanawake tu. Yeah. Kayuka.
Pengine kwenye hii tasnia ni kitu gani ambacho kinakukwamisha sana, au tuseme kama ni changamoto ambayo unaipitia kwa sababu still bado unaelekea kwenye kukua?
Yeah.
Mm.
Okay. Changamoto kubwa ambayo ninaipitia, nina lack management.
Mm.
Ninatamani sana kuwa na platform au management ambao watakuwa wanani manage mimi kwamba huyu ni meneja wake Salsha, umeona?
Mm. Mm.
Hicho ndo ninachokosa. Hata nikipata matangazo ya kufanya, vingi vinakuwa tu ni vimeo vimeo ambavyo bei nataja mimi, lakini hiyo sio professional. Mimi napenda kufanya kazi professionally.
Yes.
Niwe na manager ambaye hata nikihitajika mimi wanamconsult yeye kwamba tunamtaka Salsha, tunataka kufanya naye kazi, bei ni ipi?
Yes.
Kwa sababu muda mwingine mimi naenda kufanya kazi, kumbe nitakiwa nipewe pesa zaidi, lakini napewa ndogo kwa sababu sina management.
Pesa zaidi. Au pia muda mwingine labda upo chuo, upo kwenye masuala ya journalism na nini, unahitaji upigiwe simu, inahitaji tena upokee wewe.
Lakini pia nipokee mimi. Lakini kwa ajili ya kukua pia, unajua ukiwa na manager anakutafutia deals.
Mm. Deals is like
Lakini mimi nikiwa mwenyewe ninatuma DMs kwenye makampuni mengi sana. Kwanza sijibiwi, au kama nikijibiwa najibiwa majibu ambayo hayaridhishi.
ujibiwe, yes.
Lakini kama angekuwepo meneja wangu, I'm sure ningekuwa yani kila siku ni mtu wa deals, yani ningekuwa simu zinaita all the time.
Mm.
Kwa hiyo nina lack management.
Mm. Basi sawa, umetisha. Anahitaji management bana, dada yetu, tumsapoti.
Mm. Yeah.
Tajiri, Fogo, yoyote ambaye upo hapo unatutazama, anahitaji management.
Yeah. Nahitaji management.
Ili hapa ni shamba ambalo linahitaji kupaliliwa, linahitaji kumwagiliwa, like linahitaji na vitu kadha wa kadha, lakini pia ni biashara, ni soko linalotembea, ni mtaji, ni mgodi unaotembea.
Mm. Yeah.
Kwa hivyo ni brand ambayo inajiuza kila docho, kila chocho, kuweka kibunda hapa na kuhakikishia hauwezi kuja kutoka kapa.
Brand hiyo jisimamia. Mm.
Bana, exclusive nzuri kama hivi tumeifanya na Salsha. Huyu ni model, fashionista, anafanya pia issue za journalism, anapiga picha, anashuti, anatangaza. Unachukua vitu vya watu bwana.
Hapana, kwenye haya maisha ndugu yangu, na ninawaambia hata mtazamaji kwamba kwenye haya maisha jitahidi uwe na vitu vingi vingi sana. Ukiwa na vitu vingi vingi, plan B zitakuwa nyingi. Ukikosa huku unapo huku, ukikosa huku unapo huku.
Ukikosa huku unapo huku na kusii mtangazaji mwenzangu, usije ukaenda sehemu ukasema bana, mimi najua tu kutangaza bana, mimi kuedit sijui, mimi kushika mic sijui, utakufa njaa.
Mm. Eh, yeah.
Shukrani sana Salsha.
Utakufa njaa.
This is Gangana Info Channel. For more info, for more details, fanya ku subscribe hapo, bonyeza bells button hapo, twende sawa pamoja kwa moja zaidi. Ukipenda nachokifanya, you can call me Amadeus Victor Somi. Mwaka huu nimekuja na mpya, wananiitaga mtangazaji wa taifa.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.